Mungu amewaponya. Kuna watu ambao madaktari walishawahesabia siku. I just want to tell you, Mungu amekata rufaa.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna tena kufa bali kuna kuishi.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yameshindwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yameondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Umaskini umeachia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nilikuwa napata changamoto hiyo, hali ikinishika ni kama pumu, kwa hiyo ninashindwa kufanya chochote, hata kama nilikuwa nakula siwezi kula tena. Nikaa nilivookoka nikaa naendelea vizuri, lakini hiyo hali sio kwamba imeisha. Kwa hiyo nikaa namdai Mungu kwa muda mrefu sana, naambia Mungu naomba uniponye. Mwaka jana hii hali ikawa imekuja kwa kasi sana, ikataka kuniondoa kabisa. Wakati naomba nikaa natuma malaika wa zamu, nikaa naona mtu amevaa mavazi ya kidaktari anapita kwenye mapafu akaondoa ile shida kwenye mapafu.
Piga makofi mengi kwa Yesu.
Mara nikakuta huu mguu umepigwa kama radi fulani hivi,
Aha.
ukawa umeyayuka.
Aha.
Umeyayuka vipi? Nikawa nainama. Baadaye nikasikia mkono na umepigwa radi.
Aha. Radi.
Cha, nikasema asante Yesu.
Eh.
Nikawa namwambia kila wakati Yesu asante. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepona.
Umepona? Piga makofi wewe.
Mara nilifanya mtihani, mwalimu akaniambia mtihani hujafanya wewe, huwezi kupata hizi marks. Mwalimu akaniambia rudi nyumbani, subiri kurudia mwaka. Nikamwambia lakini mwalimu, niko mwaka wa tatu, siwezi kurudia. Na ukiangalia nimeanza diploma mpaka degree miaka 6. Leo narudia mwaka kisa mtihani. Mwalimu akaniambia rudi nyumbani, hautopata lolote. Lakini tangu nimeanza nimeacha nakula ule wali, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo tangu siku ile, nikachukia shule, nikaa siendi shule, nakaa tu nalala Jumatatu mpaka Jumapili, yaani sijisikii kwenda shule. Na mwalimu aliponiambia huwezi kumaliza, nilizika na ile hali kabisa moyoni. Lakini muda unaomba pale, nilijikuta nadondoka, nikaa kama natetemeka mwili mzima, yaani kama kuna kitu kinavutwa kutoka hapa kwenda huko miguuni. Nimelia tumbo likawa linauma sana, nikasema Mungu, mbona hebu niponye, wengine umesema unawaponya. Baada ya kudondoka kule nilijikuta nanyanyuka tumbo haliumi tena, na nimejisikia tofauti.
Pigia Bwana makofi mengi sana.
Kwa hiyo nimekuja hapa ghafla nikawa nimesikia maumivu kama yamehamia upande huu wa huku. Sasa kwa tunaomba nasikia kama yani kuna nguvu fulani inakuja na nitikisa na nitikisa na nitikisa na nitikisa na nitikisa. Ndio baadaye sasa mtumishi akasema sogea mbele. Nikawa nimesogea hapa, ndio kwa umenishika tumbo, umeshika tumbo. Sasa hivi nasikia tumbo jepesi tena.
Piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Huyu wakati ninaomba, Mungu ameniambia amemfungua. Unajua kuna saa nyingine sisi tunaofanya huduma, Mungu anapoleta uzito kwenye jambo anamaanisha. Sawa. Unajua ukimwangalia hivi saa nyingine mtu anaweza akafikiri haiwezekani tena. Sawa. Kila shetani alichoiba kwa binti huyu kinarudi katika jina la Yesu. Na alikwambia
Huu ni mwaka wa 6.
wasita, wewe mguu ulikuwa ni kama utembee.
Nilikuwa na mguu. Huu mguu ulikuwa na tatizo la usukari.
Eh?
Na tatizo la usukari na presha.
Yaani kutembea, ulikuwa unaanza kutembea vizuri?
Alikuwa anatembea hivi, sitembei vizuri,
Kama unachechemea. Sasa hivi uko imara. Hebu sogea kule. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo nyie mpaka tukakanyaga mafuta haya. Tembea, tembea mama nani. Wako wamevaa labda. Piga makofi wewe. Piga kelele kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Cheki kitu hicho. Cheki, cheki. Mama nenda mpaka kule, tembea. Tembea wewe. Nyuma geuka twende. Geuka nyuma, geuka nyuma. Njoo huku. Ndio. Aya! Piga kelele kwa Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Jamani, ongeza makofi mengi sana. Sikia. Unajua kuna wengine hamjajua alikokuwa anapita, yeye kaponywa, wewe unashangilia. Simama hapo, alikuwa ndo atembei, ndo ameshachomoka hivyo. Radi imeondoa kupooza, radi imeondoa kupooza. Piga makofi kwa Yesu. Kwa moto, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Magonjwa Shuhudia, faili lako sasa limefungwa, utapokea haki zako katika jina la Yesu. Halaboshaka
Katika jina la Yesu.
Liboshaka
Kwa jina la Yesu.
Liboshanda.